Zoezi la kuwalipa wahanga wa MasterLife hapa kisiwani Pemba, ambalo ni mwendelezo baada ya kufanyika awamu ya kwanza ya ulipaji huo mkoa wa Kaskazini Unguja, limeendelea kwa ufanisi katika ofisi za kiwanda cha Makonyo Wawi Chake Chake Pemba. Kamishna wa Bajeti Wizara ya Fedha na Mipango Bi Saumu Khatibu Haji amesema zoezi hilo linaendelea vizuri, ambapo matarajio ni kuwalipa wateja takriban 230.
Nafikiri tumekuwa tukimsikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba atarejesha amana hii ambayo wananchi waliipeleka katika kampuni ya MasterLife. Lakini inarejeshwa amana hii kwa maana ya kwamba wananchi waweze kupata fedha zao na kuendelea na shughuli zao za kiuchumi.
Kiongozi wa wahanga wa MasterLife kwa upande wa Pemba, Abdullah Hamisi Saidi, amesema hatua za uhakiki na za malipo kwa upande wa Pemba zimefanywa bila usumbufu wowote. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuwa makini na kujiepusha na makampuni yasiyo na uhakika.
Kwa upande wa Pemba tunashukuru hata kuona milioni 100 uliinvesti pia zinapatikana leo leo. Kwa upande wa Pemba hii advantage tulianza kupewa kwa upande wa Pemba, alhamdulillah, hata katika uhakiki wetu sisi tulifanywa sote kwa mara moja. Hakukuwa kama vile awamu za Unguja, labda leo wafanyakazi leo hivi, hapana. Sisi kwa vile kiwango chetu ni kidogo, kwa hiyo hata leo pia tunafanywa kwa sote. Kuhusiana na makampuni mengine, watu au wananchi wawe makini katika kujihusisha na makampuni kama haya, makampuni ambayo hawakuonesha nia thabiti katika nia safi kwa wananchi wa Zanzibar. Tumeona kwamba limetokea hili, kwa hiyo tujifunze juu ya hili kwa makampuni mengine. Lazima tuwe makini katika majanga kama haya, kwa sababu hili Mungu katujalia rais kuwa na imani kutulipa, tufanya mpango wa malipo, lakini kwa mazingira yalivyokwenda, basi hata tusingelipwa, basi tusingekuwa na mtu wa kumlaumu.
Waathirika hao wametoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutokana na uamuzi wake wa kuwalipa pesa zao walizowekeza katika kampuni hiyo.
Lakini kutokana na nia thabiti ya Mheshimiwa Rais, basi naamini hili zoezi litaendelea kuwa vizuri. Na kwa upande wetu wa Pemba leo tuna furaha na pongezi kubwa tunazipeleka kwa rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye ndo amewezesha kuweza kufanikiwa wananchi sisi kuweza kupata kila mtu haki yake kama ambavyo aliwahi kutamka huko awali.
Tunamshukuru Allah, tunamshukuru kiongozi wetu wa nchi, tunamshukuru kwa kutupigania haki yetu hii. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, tunamwombea dua tu Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutufanikishia jambo letu hili, kuwekeza amana zetu mpaka leo kufikia hadi kuzipata kuingia katika mikono yetu. Tunampongeza sana na Mwenyezi Mungu amjalie kheri inshallah na sisi wote kwa ujumla.
Tunapongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutufanyia tukazipata haki zetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Pena Online, unaowaona nyuma yangu ni waathirika wa MasterLife Microfinance Limited ambao ni wahanga wa kampuni hii. Leo hii wamefika hapa kwa ajili ya kupokea fedha zao na tayari wameanza kulipwa, hivyo basi wamekuwa wakitoa shukrani zao. Nikiripoti kutoka hapa Makonyo Chake Chake Pemba, mimi ni Ali Othman wa Pena TV.